Ni awamu ya sita ambayo iwe iwavyo tunatarajia Mungu tu kuja kutufanya kuwa washindi, lakini kwa hapa tulipo tulishashindwa kwa mazingira haya ya kuabudu hivi na kujieleza duniani kwamba sisi lengo letu ni kuacha uovu na kuhamasisha watu kuwa wema. Limeonekana hatuna sifa ya kufanya hayo, na ni kwa mazingira haya Mungu aliruhusu kuondoka kwa mtoto, kitu ambacho kutokea hapa hakuna ushindi tunaotarajia, tulishashindwa. Kutokuwepo kwa mtoto kwa sababu ya mazingira ya shida hizi na sura kama hizi, hakuna ushindi ambao tunaweza tukaja kushinda. Tuje tuachwe tutoke hapa, bado tumeshindwa. Tuje tupate adhabu kubwa zaidi kuliko hii ya nenda rudi, bado tumeshindwa. Mungu mhukumu wa haki, Mungu msemaji wa mwisho wa mwanadamu, Mungu mtoaji wa ushindi, ndiye nayetarajia takuja kutoa ushindi, kwani nachojua kwamba hata lingefanyika lolote leo, kwa kuwa tu mtoto hayupo, bado hakuna ushindi unaokuwa umepatikana.
Naam, naam, naam.
Lakini Mungu anao uwezo kuonyesha kwa nini aliruhusu mtoto kutokuwepo kwenye mazingira kama haya, na hiyo ikawa ni ushindi wa moja kwa moja. Mungu anaweza kuruhusu ama kuonyesha kwa nini aliruhusu, kwa sababu angeweza kumlinda mtoto, lakini kwa nini aliruhusu mtoto akutwe na hayo kwenye mazingira haya? Huo ndio ushindi Mungu atakuja kuutoa. Tuko radhi, niko radhi kwa usumbufu wowote, lakini niko radhi pia kwa adhabu yoyote. Niliandikiwa hayo. Najua sina hatia kwa sheria za nchi, najua sina hatia, sina kosa mbele za Mungu, najua sina kosa mbele za wanadamu, lakini yamekuwa hivi ili kutimiza maandiko. Nami nasema mapenzi ya Mungu na yatendeke. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayefiwa ama atakayeuawa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.
Hemani, hemani, hema, hemani ndiyo siri ya uzito wa baba zetu. Hemani ndimo walimokaa sana. Hemani, hemani, kiu ya bangi inakauka. Hemani, hemani, kiu ya pombe inakauka. Hemani, hemani, kiu ya sigara inakauka. Hemani, hemani, tamaa ya zinaa inaondoka. Hemani, hemani, mtazamo juu ya maumbile ya wanaume au wanawake unabadilika kikasana. Hemani, hemani, tunapanda amani. Hemani, hemani, tukikaa sana. Hemani, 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 japo sio rahisi kukaa sana, kuvumilia. Hemani, kila sauti, kila uchovu unatokea ukiwemo, lakini tutakaa sana. Hemani, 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 hemani yao nimeona hata kwenye maisha yangu
Kipapa uzito hema,
nimeona hata kwenye maisha yangu
napopata kufanya kuwa mzito,
nimeona kwenye maisha yangu
kipapa uzito hemani,
amepandisha thamani yangu sana.
napopata kufanya kuwa mzito.
Sema hemani, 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 we vumilia kuwepo hemani, hata kwa uchovu ukae tu hemani, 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 hatukisinzia ukae tu hemani, hemani, nguvu zikiisha katu hemani, hemani, kila siku uwepo hemani, hemani, kila baada ya kazi patikana hemani, ukitaka uone nguvu ya dhambi inavyoyeyuka, hazika sana hemani, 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 ukitaka uwe na akili maarifa vya ajabu, basi uwe hemani muda mwingi kwa siku, na pia ili usibebe mzigo mzito wa maisha yako peke yako, basi uwepo sana hemani, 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 uwepo sana kwa vyovyote vile, uwepo sana hemani.